Furaha ya mzazi ama mwanamke yeyote wakati anapata mtoto huwa ni kuona mtoto wake akikua katika mazingira ambayo ni ya kumfurahisha. Lakini kwa Jema Juma Nasro yeye imekuwa ni tofauti baada ya kijana wake huyu hapa mwenye umri takriban miaka 21, Juma Nasro, kupata matatizo ya kiafya akiwa kidato cha pili mwaka 2016, na hadi sasa unavyomuona akiwa amekaa hawezi kunyanyuka mwenyewe hadi apate msaada.
Nilimzaa akiwa salama, ni mzima tu, hana shida yoyote. Lakini alivyofika 2016 ndio tatizo lake lilipoanza. Mwili wake ukawa umekosa nguvu, hawezi kutembea vizuri. Tukampeleka hospitali, tulipompeleka hospitali akaonekana shida yake ni kubwa, tukampeleka Temeke. Temeke pale akatuambia twende CCBRT, CCBRT wakatuandikia twende Muhimbili.
Juma Nasro ambaye ndoto yake ni kuendelea na masomo na kuwa mwanajeshi, anamwomba Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Watanzania wote kumsaidia ili apate matibabu.
Watanzania, naomba munisaidie nipone, niendelee na ndoto yangu ya maisha. Na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, naomba unisaidie nipone ugonjwa wangu.
Tatizo lake ili inatakiwa operation, na operation wake sio operation wa kawaida, inatakiwa awekewe vyuma kwenye shingo yake ili ashikie kwenye ule mshipa ambao umelegea wa ukaze. Lakini sasa tatizo lilipokwama kwenye matibabu, gharama zake zimekuwa ni kubwa, kwa sababu hivyo vyuma peke yake ni milioni 2 na laki mbili. Operation peke yake ni 500,000. Alafu kwa daktari jinsi alivyotuambia kwamba kila siku kwa muda atakayokaa pale hospitali malipo yake chaji kitanda shilingi 10,000 kila siku, ukichukua na dawa. Kwa hiyo akatuambia kwamba tujitahidi, lazima kama tuwe na milioni 3.5. Ndivyo.
Kwa sasa ombi na matamanio ya familia hii ni kuona afya ya Juma Nasro inarejea na kuimarika. Kwa hiyo wanawaomba Watanzania na wote walioguswa kuweza kuwasaidia ili na wao waweze kufurahia afya mtoto wao pamoja na kuona anatimiza malengo yake. Mimi ni Samuel Marwa, EATV, Dar es Salaam.